Ndugu msikilizaji wa radio na television ARPE TV, tunashukuru sana kwa kupata vipindi vyetu kwa mtandao wako. Tumeitwa, kanisa linaitwa ARPE, Assemblée de la Restauration du Plein Evangile. Tunapatikana katika mji mkuu wa DRC Congo, mahali ambapo wanaita Kinshasa, na kanisa letu linapatikana kwenye barabara ya de la Paix numero 1, mahali ambapo wanaita Poma Tete. Tunakukaribisha katika vipindi vyetu. Mungu alinipa maono, kwa nini watu wako wanaomba, wanabadili makanisa, wanatoa masadaka. Kuna wengine ambao wamekwisha kunywa maji, wameuza mafuta, sijue chumvi, sijue vitu vyote ambavyo waliwaonyesha kama vinaweza fungua maisha yao. Baada ya wao kufanya ile, hawakufunguliwa, na badala walibadilisha makanisa na madhehebu kwa kutafuta ufungulivu wa maisha, lakini vikashindikana, vikagangana katika maisha yao. Na baada ya maombi yangu Mungu alinipa ufunuo, akasema ya kwamba mwanadamu anakuwa na vitu vitatu ili apate kuitwa mtu. Kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili. Na hivi vyote vitatu vina vita. Kuna vita vya mwili, kuna vita vya roho na kuna vita vya nafsi. Na katika kitabu cha Walawi sura 17 na mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa ya kwamba nafsi ya mwanadamu iko ndani ya damu yake. Ndugu msikilizaji, elewa kwa dakika hizi ya kwamba kuna vita vya mwili wanaita magonjwa, kuna vita vya roho ni hiyo mapepo na wachawi, lakini kuna vita vya nafsi ambavyo peke yako haujawahi kuvisikia, na inaonekana katika maisha yako umeomba sana, unabadili makanisa, ulienda kwa manabii, walikutabiria muda wa siku nyingi, lakini hauishi ile ambao walikutabiria. Unajua kama pana mtu ambaye ameitwa jina lake Saulo. Saulo alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, lakini tatizo la Saulo lilikuwa baada ya yeye kupakwa mafuta, baada ya yeye kula meza ya Bwana, baada ya yeye kutabiri na kuanza ongelea maneno ya Mungu, lakini wakati wa kufanikiwa kwake kwa Saulo awe mfalme wa Israeli, Biblia inaongea kwamba walimtafuta hawamuone, alafu wakaomba Mungu mara ya pili na wakajikuta kwamba amefichwa kwenye mizigo. Ilikuwa ni vita vya damu. Adonija alishambuliwa na vita vya damu. Pana vita vikubwa sana katika maisha yako, ni vita vya damu, na ndio maana unaona unagangana katika maisha. Kwa hiyo tunakuomba kufata vipindi vyetu vya ARPE TV, maana pana mafundisho ya ufungulivu, sio mapepo tu, sio magonjwa tu, lakini vita vya damu huwa vinasumbua maisha yako, na huwa unajiuliza kwa nini unaomba lakini maisha haibadiliki. Ndugu msikilizaji, pana vita vya damu. Kwa hiyo chukua muda mzuri kila siku, tafuta vipindi vyetu, maana tunakuwa kwenye mtandao na mara tunapita direct, utatufuata kwa makini kila siku asubuhi. Fata mafundisho kuhusu vita vya damu. Tunakukaribisha sana kwa ARPE TV. Mungu akubariki wa ndugu zote mnanifuata kwenye East Africa, hata East ya Congo. Mungu akubariki kwenye mtandao mahali mlipo ulimwengu mzima. Jiabone katika ARPE TV na utafata mafundisho ya ufungulivu wa vita vya damu. Mungu akubariki sana. Tutakupa hata namba zetu za simu, alafu unafanya 09997 474 tena na unafanya 52. Ukitia kode ya Kongo inakuwaka plus 243. Hiyo ni namba ya Kongo. Alafu utatufata hapa kwa WhatsApp, inaweza kuwa haraka sana, tutakufata kwa makini. Mungu akubariki sana. Wala ambao mmesikia Swahili na wanasikia Francais, iko plus 243 999 73 73 52. Asante.